Kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika hapa na tumeweza kumsikia mwalimu ambapo ameweza kuhitimisha kliniki kwa siku ya leo, kwa sababu namba imekuwa kubwa zaidi ya watu lakini pia kesho zoezi hili litaendelea mapema kabisa. Kwa hiyo kwa wewe pia ambaye unatazama ni muhimu pia kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu. Lakini tumeona, tulishuhudia watu wakishuhudia awali, na sasa hivi niko na mama hapa ambaye kwa macho yangu mwenyewe wakati aingia kwenye chumba cha maombi nilimwona, lakini pia anavyotoka pia nimemwona. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Bwana.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Imani Esau Nade, natokea Endala.
Ndio. Kutoka Endala. Tuambie nini Mungu amekufanyia?
Mungu amenifanyia matendo makubwa sana ambayo siwezi kuyaeleza.
Amen. Angalia kule, ndio.
Mimi nilikuwa ghafla bin vu nikutana na mateso fulani. Kwanza mguu ulikuwa umevimba. Nikasema mguu naendelea nao, sikuwa na shida yoyote. Baadaye yani siumwi kokote, siumwi sehemu yoyote, siumwi mahali popote. Sasa baada ya hapo nikasema ngoja nikaangalie, ni Jumapili tu nimetoka ibada, nimeimba, nimemaliza, nikaenda kwa daktari pale. Nikasema, daktari, hebu angalia huu mguu wangu una nini? Ghafla akaniambia, hiyo ni pressure. Nikamwambia kabisa. Haya, wakanipeleka. Akasema ngoja nikupime. Wakuta pressure iko 225 kwa 135. Lakini siumwi kokote. Wakashtuka wao. Sasa ile kushtuka wakasema wewe ni wa dawa. Walivyonichoma dawa nikaendelea. Dawa na meza, pressure haishuki. Wakasema pressure huwa inaambatana na sukari. Wakapima sukari iko 27. Nikasema lakini shetani kwa nini unanitesa? Nikaendelea. Baadaye juma kama wiki moja niko tu kitandani sijaamka. Sasa kosa ni kwamba ni ile tu nimeingia nikapimwa. Nilipofika sasa wiki ya kwanza ile nimemaliza, niko kitandani nikasema silali, nalala, naamka, naamshwa, siwezi kitu chochote. Sasa imefika ni kwamba siwezi kitu. Wakasema nipimwe tena pressure. Pressure na meza madawa, nimepewa madawa ya pressure. Pressure iko pale pale. Ya chini ikishuka ni 91, ya juu ni 160 na kitu. Maana yake haishuki. Sasa madaktari wakasema hili tatizo la pressure. Wao baadaye wananiambia nenda tu mbele mama. Nenda tu mbele. Nikasema mbele kwa jina la Yesu mimi siendi. Nikasema siendi. Basi wakasema sasa kama sio hivyo basi na maombezi. Wakaja wakanifanyia maombezi. Kuna watumishi fulani wa Pentekoste walikuja wakaniombea. Wakaniombea wakasema umepona. Kweli kwa saa zile nilinyanyuka. Lakini mimi ni wa kubebwa kuanzia wakati huo, ni yaani watoto wangu hao niliokuja nao ni usiku na mchana. Kukojoa ni kwamba ni watu wanne wananishika na kojoa. Mtu ambaye nilikuwa siumwi. Baadaye nikasema, wakaendelea jana. Jana nikasema sasa, kwanza ile sukari asubuhi kabla sijala ikapimwa iko 18. Imeshuka kutoka 27. Sijala kitu. Baadaye nikasema leteni soda, leteni chakula nile. Kula na kula vizuri, lakini yani naumwa kila mahali, sijui mpaka makucha yanauma nadhani. Akasema sasa sukari ile, baadaye napelekwa hospitali, nikasema apimwe sukari. Sukari iko 9. Kutoka 18 nimekula sijala iko 18. Angalia mateso ya shetani. Lakini nimekula iko 9. Sasa hapo utaamua utafanyeje. Nikasema nasimama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nasimama na Yesu. Wakaendelea kunifanyia maombezi, nikamwambia sasa leo ninaondoka. Asema mama utafika? Nikasema nyie ninyanyueni tu niwekeni kwenye gari. Nitafika kokote. Kufika pale wakasema hata Arusha tutakupeleka. Tumefika pale tukaambiwa mtumishi Mbwambo yuko uwanjani ana kliniki. Nikasema ndiko nitakakosimamia, ndiko nitakakopona, na Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Pressure, ugonjwa wowote hakuna. Tunadanganywa. Nikafikiria nikasema kumbe watu tunaenda kuweka muhuri kwenye magonjwa ambayo hayapo. Hakuna magonjwa yanayotokana na yanayoletwa. Magonjwa yote yanafanywa. Mimi kwanza watoto wangu hawakuamini. Kijana wangu hapa tumekuja naye na gari na ananiambia mama nikupeleke hospitali. Nikamwambia hospitali utaenda wewe. Akasema Akasema mama, unavyoumwa unashushwa kwenye gari, utaenda? Nikasema utaenda wewe. Akasema nakupeleka kwa nguvu. Nikamwambia utatangulia wewe. Lakini huko imani Esau haendi. Sasa naendelea kushuhudia ukuu wa Bwana. Bwana Yesu, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Amina.
Mama barikiwa sana. Lakini pia kuna unamwambia nini yule ambaye pengine hajaisikia habari hizi, huduma ambayo umepata hapa Lumen Ministry, labda kuna gharama yoyote ambayo umeweza kuitumia mpaka umefunguliwa?
Amina.
Kwa sababu umetuambia wewe ulikuwa ni kubeba na watu wanne, lakini sasa hivi hapa tumesimama pamoja. Kuna gharama yote ambayo uliitumia mpaka kufika hapa au mpaka umefika hapa ulivyohudumiwa?
Mtumishi wa Mungu, muda niliosimama nimetoka hapa mpaka kule Silentini kwa miguu yangu wakati nimetoka hapa. Na sasa hivi kwanza ni muujiza, watu wakinishangaa wataona ni kitu fulani cha ajabu. Kwa hiyo usione ajabu kwa Bwana. Bwana anatoa bure. Na hao watumishi nao wamewekwa na Bwana, nao wanatoa bure. Nilikuwa nimekufa, lakini sasa nime bure, bure kabisa. Haleluya. Amen.
Amen. Mama nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Yes, mtazamaji, kama ambavyo unaweza kumsikia mama kutoka Endala kule ameweza kushuhudia. Yaani mwenyewe ana ile hamu, eh? Unajua shetani akikukamata kwenye pembe pale hivi anakubana vizuri, unateseka. Sasa naye kampatia kwenye kona yake, anamwabisha vizuri. Mama ubarikiwe sana, na mimi niseme kwamba wengi sana wameendelea kubarikiwa. Ningependa sana nimsikie hata mtoto mmoja wa mama ambaye alikuwa amekuja naye atuelezee hali halisi kidogo kwa namna ambavyo ilivyokuwa, kwa sababu hata wao pia wamekuwa wana furaha kubwa sana. Wameteseka kwa muda. Tuwasikie labda yes, tumsikie naye labda tuelezee ilikuwaje na mpaka wamefika hapa. Mama mwenyewe anasema bwana, hospitali mtaenda nyie, mimi naenda wapi? Kwenye maombi. Sasa tutamsikia hapa dadangu mzuri kabisa hapa atatuambia hali ilikuwaje, kwa sababu hata mwenyewe nadhani amelia hata kwa machozi ya furaha. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Sogea tu hapa, sogea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Akio.
Mwalimu Akio. Hebu tuambie, maana nimekuona ulikuwa na mama pale. Ilikuwaje?
Kwa kweli mama ameteseka, ameumwa muda mrefu, amefanyiwa maombezi mara nyingi lakini hakufanikiwa, lakini tulivyokuja hapa nashukuru Mungu amefunguliwa, amepata uponyaji. Mungu ni mwema.
Amen. Nyie mlijisikiaje baada ya kuona? Kwanza mliamini kwamba atakuja kupona wakati mnakuja?
Kwa kweli yani tuliwaambia tu kwamba kuna maombezi hapa, tuliamini, tukaweka imani, tukaja kwa imani na kweli tumepokea. Mungu ni mwema sana.
Amen. Na nimeona kama ulikuwa unalia na machozi ya furaha.
Nimepata furaha sana nilivyoona amefunguliwa, nilifurahi sana mpaka nikatoka na machozi.
Ubarikiwe sana.
Amina sana.
Unawaambia nini wale ambao wanakutazama na kusikiliza?
Jamani, Mungu ni mwema na Mungu anatenda. Ili mradi tu ukimwamini Mungu anatenda. Tena anatenda kwa wakati.
Amen. Nikushukuru sana.
Mungu ni amina sana.
Asante sana. Yes, umeweza kumsikia mwenyewe. Na mimi sitaki kuzungumza mimi sana, wazungumze wao pia wanasemaje. Lakini niseme kwamba tunafahamu muda mchache kutoka sasa tutakuwepo na semina yetu leo siku ya tatu. Kwa hiyo kama upo hapa usiondoke, kama unatamani kuendelea kusikiliza neno basi muda sio mrefu tunarejea, lakini pia tutakuwa live hapo hapo nyumbani kwako. Kwa wewe ambaye uko mbali zaidi na hapa, tutakuwa live kupitia Lumen TV, Lumen Online Ministry, lakini pia kupitia Lumen Radio tutakuwa pia hapa vizuri sana. Mimi niseme kwa niaba ya timu nzima, ndugu yangu Sara na Varana, lakini pia Godwell ambaye amehakikisha kwamba unatazama hivi sasa, lakini pia Paulo Josephat Ankali Ankopo, tulikuwa hapa, langu jina naitwa Norbert Ongoli. Tukutane tena wakati semina ikianza. Asante, barikiwa sana.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, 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 nimempata.
Tena sauti ya tatu.